Niguse Tena sehemu ya 41. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, nilifika nikamkuta mlinzi nikamuulizia Jackie. Yule mlinzi akaniambia kitu cha ajabu sana, nilidhani labda nimesikia vibaya. Nikamuuliza tena, umesema Jackie yupo wapi? Endelea, nimekuambia ameenda kwa mume wake. Hujasikia yameolewa? Anakaa wapi huyo mume wake? Sijui. Nilimpanga sana yule mlinzi ila alikataa kunionyesha anapokaa Jackie na mume wake, ingawa kwa maongezi yake alionekana anajua alipo Jackie. Alichoniambia ni kwamba niwe nakuja pale mara kwa mara kwa sababu huwa anakuja kwa wiki mara moja au mara mbili kuangalia nyumba yake ile. Pia kuna mpangaji wanamuweka hivi karibuni. Nilitoka pale huku nahisi kuchanganyikiwa. Nilijaribu tena kumpigia Jackie ila hakupokea simu yangu. Nikawaza nimtafute Bruno ila nikasita kwa sababu yeye angenishauri tuende Barna. Ningelewa sana kutokana na hasira nilizokuwa nazo, hivyo wazo lile nikalipuuza, nikawaza bora niende nyumbani nikapumzike. Wakati naelekea nyumbani huku nina mawazo sana, simu yangu iliita na nilipoangalia alikuwa Julie. Nilipokea, akaniambia kuwa amenimis na anataka kuja kulala kwangu siku hiyo. Nilimsikiliza kwa makini, nikakata simu. Kwa muda ule akili yangu haikuwa sawa kabisa. Baada ya sekunde kadhaa Julie alipiga tena, safari hii nikakata na kuizima kabisa simu ile. Mimi siku hiyo sikutaka kuonana na mtu yoyote, nilihitaji kutulia peke yangu. Nilifika nyumbani na kupitiliza bafuni, kisha nikarudi na kujitupa kitandani. Usingizi haukuja kabisa, na wakati nipo kwenye dimbwi la mawazo mlango wangu uligongwa na nilipofungua alikuwa Julie. Aliniangalia kama ana wasiwasi na mimi, alafu akaniambia, mpenzi, mbona unanitesa hivi, unanikatia simu? Kwa nini mimi nimepata presha bure? Nilijua unanisaliti muda huu. Hamna baby, siwezi, ni chaji ndiyo inasumbua. Chaji wakati una umeme. Nilikosa jibu la kumwambia, akaingia na kukaa kwenye sofa. Muda huo mimi nimekaa kitandani, akawa ananipigia stori wakati naendelea kuongea na Julie. Meseji kutoka kwa Judy iliingia, alikuwa ameandika vitu vya ajabu. Nikawa na chati naye bila Julie kujua. Aliniambia, na mimi nataka. Unataka nini? Hiyo unayompa Julie leo, baby nakupenda mi. Nataka unioe. Nitakuwa kivipi mimi wa Julie, si unajua hilo? Tuoe wote, haina shida. Acha ujinga, nitawaje wake wawili kwanza lala. Asije akajua na chati na wewe. Hata yeye anajua upo na mimi sasa nataka utuoe wote. Sikujibu meseji ile, nikazima simu yangu. Julie alianza mitego yake pale na baada na upwiru ukatupanda, mechi ikaanza rasmi. Julie alikuwa amenipania kweli, yani alinikimbiza. Ningekuwa nimekula sembe au kande siku hiyo ningetoka nduki. Leo siadithi kilichoendelea. Maisha yaliendelea huku mimi na Julie mapenzi yakizidi kuchanua. Sasa nikaanza kumsahau Jackie na Amina. Siku moja nikiwa mjini kwenye mizunguko yangu ya kila siku, na ilikuwa Jumamosi, katika duka moja, nilishtuka sana baada ya kumuona Jackie akiwa anafanya manunuzi ndani ya duka lile, na kilichonishangaza ni kuwa alikuwa mjamzito. Kwa bahati hakuwa ameniona. Nikarudi nyuma na kujibanza mahali ili akitoka nimzuie aniambie ukweli kuwa ameolewa au la, na ile mimba ni ya nani. Wakati nasubiri pale, huku hasira zimeanza kunipanda, Jackie alitoka akiwa ameshikwa mkono na mtu ambaye sikuamini hata kidogo. Nilidhani macho yangu yananidanganya, ila haikuwa hivyo. Ni kweli Jackie alikuwa na Dani huyu huyu ninayemjua, na walionekana wana ukaribu mkubwa. Walipanda kwenye gari walilokuja nalo na kuondoka eneo lile. Sikuridhika, nikakodisha Pikipiki nikamwambia dereva afuate gari lile, kwa kuwa walikuwa wanatembea kwa mwendo wa kawaida haikutupa shida kuwafuata. Walienda nyumbani kwa Dani, geti likafunguliwa wakaingia, kisha likafungwa. Mimi nilikumbuka pale ni kwa Dani kwa sababu ndiyo mahali nilipompata Jackie siku nilipokuja kwenye sherehe mimi na Tina. Nilimpa dereva ela yake akaondoka, nikabaki pale getini nikiwa sielewi nilichokiona mpaka pale sikuwa nimeelewa chochote. Nilijiuliza, Jackie ule ujauzito kautoa wapi wakati Dani ninavyojua alishapata ajali na kuumia vibaya sehemu za uzalishaji. Niliwaza huenda alipona, na kama alipona mke wake yupo wapi mpaka aje kumchukua Jackie wangu? Nilijiuliza, ila sikupata jibu. Wazo likanijia niende kwa Tina kwa kuwa anamjua vizuri Dani. Kuna maswali nilihitaji kumuuliza, huenda angeweza kunijibu. Nilifika nikamkuta Tina, muda huo ndio ametoka kazini. Tulipiga stori sana, akawa ananilalamikia kuwa nimemsusa mimi. Nikamwambia ni hali ya maisha tu. Baada ya stori mbili tatu nikamuuliza, Dani bado upo naye au mliachana? Niwe naye kivipi? Hawezi kitu yule. Hakuponaga kabisa mpaka leo. Alipona ila jogoo hapandi mtungi, yani ni sawa tu, hana kabisa. Tina alikuwa anaongea kwa kujiamini sana. Nilichukua simu yangu nikatafuta picha ya Jackie nikamuonyesha Tina nikimuuliza kama anamfahamu huyo mtu hapo kwenye picha. Tina akanijibu, ndiyo namfahamu. Sasa itawezekana vipi niache kumfahamu Jackie? Ni nani wake Dani huyu? Tina alinitazama usoni kabla hajanijibu. Muda huo nasubiri jibu lake kwa hamu kubwa. Itaendelea.